Yaani sijaamini kama utakuwa mtamu kiasi hiki. Je, umenikosha sana. Eti mama. Yaani ndio maana hata nimegundua ni kwamba hata mdogo wangu alikuwa anapagawa kwa ajili yako kumbe mtamu kiasi hicho.
Usijali mpenzi wangu. Hata hivyo mimi na yani wewe nimekupenda sana kuliko hata mdogo wako, si unaelewa?
Nalijua hilo.
Ndio maana nikakufuata nikakuonyesha hisia zangu.
Mdogo wangu subiri basi mdogo wangu.
Oa niache.
Subiri basi mdogo wangu nikuelekeze basi.
Oa sikiliza ujue blaza, ujue maisha kweli. Ujue nimekuacha kule, ujue nimechukulia respect, ujue maisha kweli. Afu wewe blaza mbona mbaya sana wewe blaza?
Hebu Sikiliza basi nikuelekeze basi mdogo wangu.
Ah, umenifuata unataka nini sasa?
Sio kuna payuka tu afu ile. Tukae chini tuongee.
Oa blaza yule mtu wangu ujue mimi nampenda kinoma noma. Wewe yani mbona blaza, oa blaza, oa nataka mimi niamue kitu gani kwenye akili yangu nielewe. Nimekuacha ujue kule nimekataa matatizo. Umenifuata huku unataka nini sasa?
Sikiliza mdogo wangu nikwambie.
Sio nikusikilize blaza, ona unachokifanya kiko sahihi. Nikusikilize nini sasa? Wewe unataka nikusikilize kitu gani? Au umenifuata nikufanye nini? Au unataka nipagawishe akili yangu nikukate kichwa, si unajua? Sikiliza blaza, mimi matatizo sitaki ujue. Mimi matatizo sitaki ujue blaza. Blaza yangu, blaza wewe mbaya kinoma noma.
Sikiliza, jambo la kukaa chini.
Sio jambo la kukaa na kuongea, wewe mwenyewe unaelewa. Wewe blaza, wewe hujui kama yule mimi mtu wangu. Wewe unachukuliaje poa sasa? Eh, kwa hiyo unamaanisha unaniweza, si ndio? Sasa sikiliza, umeamunya ujue. Umeamunya.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki pote.
Kipande, ulichokifanya Ngoja usiniambie kitu chochote.
Nisikilize Faza.
Nimejua kila kitu na nimeambiwa kila kitu. Kipande, unachokitafuta safari hii umekipata. Wewe unatafuta laana za kwangu mimi. Wewe kumpiga kakako huyu. Kakako kila siku mpole, maskini ya Mungu. Wewe unajifanya humu bouncer sijui nani, unataka kupigana na watu. Kipande, mimi nakwambia umeshindwa shule kusoma, unakuja kufuatilia habari ya au mwanamke yule ndio anawagombanisheni mwanamke yule. Anawachonganyisheni nyinyi wana ndugu. Ilibidi nyinyi mteteane. Lakini leo hivi wewe unaamua kumzuru kakako. Nimekuzaa wewe lakini sio mwanangu. Yaani nimekuzaa adui. Mimi nimekuzaa adui.
Nyamaza Faza, unaongea nini Faza? Kwa unamtetea mwanao, si ndio? Sikiliza Faza, kama unamtetea mtoto wako nisikilize nikwambie kwa makini. Sikiliza Faza, mimi najielewa, sio kama nimepagaa ujue. Sikiliza nikwambie, wewe unamtetea mwanao, sasa sikiliza, mimi naondoka hapa. Yaani siwezi kuhusu lolote, naondoka. Mtetee mwanao, baki na mwanao. Wewe unataka kubaki na mwanao? Baki na mwanao, mimi naondoka Faza. Sitaki kusikiliza lolote. Nimemaliza.
Ndivyo ilivyokuwa. Nisamee mwanangu. Narudia tena nisamee. Sijajua mwanangu.
Kuhusu hilo Faza, mimi tu nikutoe tu amani. Yaani nikuondoe shaka. Kwa sababu umelitambua kosa na mimi siwezi kukomandi. Umeona? Kwa sababu umelitambua kosa haina shida. Mimi moyo wangu mweupe kabisa Faza. Lakini vipi kuhusu kaka Shemka? Yuko bado na mahusiano yake anaendelea naye yale?
Kuna tatizo kidogo lilitokea. Kwa hiyo hawapo pamoja.
Kawa mwanangu.
Baba.
Afu hili jambo la mdogo wako kuondoka sasa hivi kama wiki mbili zimepita, wewe unalifikiriaje? Kwa sababu mi nimekaa sana na halmashauri yangu ya kichwa nawaza, nikasema kwanza nimefanya makosa, yule itakiwa nimsikilize kwanza. Inawezekana ikawa makosa sio ya kwake, ya kwako. Sasa hata kama mna ugomvi wenu huku, tujadili hili kwamba huyu labda tunajaribu kumpata vipi. Yaani shida yangu unisaidie jinsi ya kumpata, kwa sababu yule ni mwanangu. Kwa hiyo uchungu, kuna hali ya uchungu hii wiki moja hii ya mwisho. Baada ya wiki ya kwanza ile nilikuwa bado nina hasira. Hii wiki ya pili tunampataje?
Baba, naomba unisamehe sana.
Sasa nisamee afu anaondoka.
So, kwa nini unanifanyia hivyo lakini wangu? Eh? Hivi wewe unajua mimi ninavyokupenda jinsi ninavyoumia. Efu leo unakuja tuachane achane kilesilesi tu. Kweli Su, unanifanyia kweli hivyo?
Kwani uamuzi si wa kwangu? Mimi si ndo nilikufuata wewe nikakutongoza au wewe ulinitongoza mimi?
Sawa, lakini sio kuniacha kihivyo bila kosa.
Ndo nimeshaamua hivyo tuachane, sitaki kuendelea na wewe.
Nimetoka mbali na wewe Su.
Wewe usiseme tumetoka mbali. Mimi na tumetoka hata mbali. Hata mwaka hujaisha hapa usiseme tumetoka kwa mbali. Sikia, mimi si ndo nilikutongoza wewe. Ah, mimi tena sikutaki tena. Kwanza hapa nisinge kutongoza wewe, si ulikuwa na wanawake wako au ulikuwa huna mwanamke wewe?
Please, please, naomba unielewe. Naomba usiniache kihivyo.
Naomba unielewe.
Bila sababu, bila kosa mimi unaniacha kweli.
Hivyo basi inatosha, mimi na wewe tuachane kwa sababu sitaki kuendelea na wewe. Umenielewa?
Yaani sio kweli yani. Sio kweli.
Naomba unisamehe, ila ndio huo uamuzi nilioamua mimi.
Usinifanyie hivyo.
La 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 la. Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi na kwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama yatanipoteza ahera.
Baba, nisikize kwa makini. Nimekuja hapa kwa sababu ya mtoto wako ananisumbua sana Shemkawa. Simtaki. Kila nikimwambia hataki kunielewa. Nishamwambia sasa hivi nina mtoto wangu, simtaki yeye, hataki kunielewa. Kinachofuata nitamtumia watu wamfanye kitu kibaya mtoto wako, tuje tulaumiane. Mwambie kaa chini na mwanao, mwambie kuna binti kaja, simtaki. Mwanao narudia tena simtaki. Kaa chini ongea na mwanao, la sivyo tutaonana wabaya. Mimi sasa hivi nina mtu wangu naye anaelewa. Kwa mara siku nyingine hakija kunifata, kitakachofuata naomba tusilaumiane. Ni hayo tu, mimi nakuja kufikisha taarifa.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi, na huzunika hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki.
Yaani mpenzi wangu sasa hivi amezidi kuwa mzuri sana. Alafu unaonekana ni mrembo hadi nakuwa na wivu.
Usijali mpenzi wangu, si unajua tena. Hata hivyo nakupenda sana, si unajua ndo vitu ambavyo navipenda mimi, napenda mtu mweupe kwa sababu yani uko peke yako
Unizidi mimi. Yaani unizidi mimi hata kidogo.
kweli.
Yeah. Mwangu kama barafu tu yani.
Su. Huyu nani?
Wewe
Sikuulizi, namuuliza huyu nani? Su. Huyu nani?
eti mpenzi.
Kwani wewe Kimekuleta nini hapa eh? Kwani si nimekwambia mimi nawe tuachane au kuna tafuta nini kitu kingine kwangu? Naomba usiniharibie mahusiano yangu, sawa? Nina mpenzi wangu hapa, sijui umenielewa. Nimeshakuacha, nikwambia kabisa sikutaki. Sasa hivi na mpenzi wangu. Haya, umetoka huko mpaka umeona kabisa nimekaa na mpenzi wangu, unataka uniharibie, si ndio? Unataka huyu naye aniache, si ndio? Eh?
Kwa hiyo umenikataa mimi, umeamua kutembea na wewe, si ndio?
Bro, ushaambiwa ushaachwa.
Hivi ndo vitu vyangu.
Sawa. Sawa.
Haya, naomba usinisumbue.
Nimekuelewa.
Ninalia peke yangu nikikaa na huzunika,